I get one body with this.
Yeah, bana, mambo vipi? Kama mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia live sasa hivi kwenye YouTube channel yetu ya Kilwa Online TV. Bana, big shout out kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kwa wewe ambaye bado huja subscribe, hujachelewa. Unachotakiwa kukifanya tu ni kusubscribe hapo kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila time tunapokuwa tunakudondoshia zile story kali, lakini bila kusahau zile exclusive interview zote za wasanii wako pendwa kutoka hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Bongo pia. Sasa leo nimekuletea moja ya story ambayo ina trend sana, lakini pia imepop kinoma noma. Namzungumzia nyota wa muziki wa Afrobeat kutoka nchini Nigeria, HEIS Rema. As you already know kwamba Rema ameachia albamu yake mpya kabisa inaitwa He Is, bonge moja la album ambapo lilikuwa lina siku moja tu sasa hivi lisha grabbing, yani limepop katika mitandao yote, digital platform zote sasa hivi ninavyokuambia ni habari ni moja tu, album ya Rema. Naambiwa washikaji zangu wananiambia kwamba katika album kuna ngoma moja ambayo ina verse kabisa ya mistari ya Kiswahili. Damn, that's a big thing. Actually Rema amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye anafanya poa sana Afrika. Ukiwa unataja wasanii watano bora kutoka Afrika ambao wanakinukisha kinoma noma, basi lazima utamtaja Rema kwa pointi zifuatazo. Kwanza, Rema amekuwa kwenye game kwa miaka michache sana toka 2018 mpaka leo, ukiwa na hesabu hapo vidole vitano havijafika bado. Lakini pia ukiangalia Rema ameachia project kubwa sana ambazo zimekuwa na mafanikio makubwa sana kwake, lakini pia katika bendera ya nchi ya Nigeria. Ukiangalia project yake aliyoachia last year, project kama Calm Down ilikuwa kubwa sana na imemfanyikisha ameweza kupata performance kubwa sana, lakini pia amepanda katika majukwaa makubwa sana, even though amechukua tuzo kubwa sana ambazo actually imekuwa proud yeye mwenyewe na taifa lake. Baadaye tukaona akaja kuachia remix Calm Down ambao humo ndani alimpa verse Selena Gomez, moja kati ya mwanadada noma sana ambaye tunamjua wote ulimwenguni. Ni mwanadada ambaye ameanza kufanya muziki toka kitambo mpaka still right now bado ana bang. Sasa apart from mafanikio makubwa ya Rema, pia kama tunavyojua Rema leo amefika nchini India kwa ajili ya kutumbuiza katika moja kati ya sherehe maarufu sana ya ndoa ya mtoto wa bilionea Anant Ambani pamoja na Radhika ambayo inafanyika huko nchini India. Na washikaji wananiambia kwamba katika yani atatumbuiza ngoma moja tu ya Calm Down, lakini atalipwa zaidi ya bilioni 7. Damn, that's a good thing. Lakini pia ukiangalia hii inakuwa kubwa sana kwake kwa sababu ukiangalia na umri mdogo sana kwenye game, lakini pia ukiwa unataja wale malastiboni wasanii wakubwa, yani malastiboni wa muziki kutoka nchini Nigeria, basi lazima utamtaja Rema, na sasa hivi ameshaingia katika list ya wasanii ambao wanafanya poa sana, wanaumiza, wanafanya makubwa sana ulimwenguni. Rema ashajaza O2 Arena kama zote, yani ashafanya show kubwa sana, lakini pia tuliona last time alienda kuperform katika mashindano makubwa sana ya UEFA, lakini pia tumeona amekuwa included sana katika mataifa mbalimbali, lakini pia last time pia tuliona alikuwa Uhispania akiwa anafanya media tour zake, lakini pia ameanza kulink up na wasanii wakubwa sana na watu wengine maarufu ulimwenguni. Sasa Rema ameachia albamu yake kubwa sana inaitwa He Is, lakini pia hii album bana, maajabu yake yamekuwa makubwa sana, ikiwa na siku moja tu tayari ukipita katika mtandao wa Apple Music kule kuna ngoma kama zote zimeingia trending, zimepangiliana. Actual album ina nyimbo 11 ikiwa magoma kama Ozeba, He Is yenyewe, lakini pia Yayo, Azamni, Match AM, Benin Boys, lakini pia moja kati ya ngoma pia ambao mimi mwenyewe naweza nasema this is my favorite ni He He He. Hicho ni kicheko baba yangu, lakini ni ngoma kali sana actually, ukiisikiliza wewe mwenyewe utaenjoy kinoma. Sasa nataka nikupe listi fupi tu ya tuseme top songs katika mtandao wa Apple Music kutoka nchini Nigeria ambao wanafanya poa sana sasa hivi, yani zile ngoma kali sana ambazo zipo katika mtandao wa Apple Music sasa hivi kutoka namba 1 mpaka namba 10. Maajabu ni kwamba katika hiyo list yote ya top 10 songs trending daily on Apple Music, kuanzia namba 1 mpaka namba 10 Rema kaacha nyimbo mbili tu, yani kaacha nafasi mbili tu, lakini nyimbo nane zote zimeingia kwenye top. Sasa ukiangalia hapa namba 1 ni He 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 ya kwake Rema ambayo ipo kwenye album ya He Is, lakini pia namba 2 ni Haya ya Burna Boy. Hapa ndo sasa ndo aliachia nafasi namba 2 akamwachia mwanae Burna Boy. Lakini pia namba 3 ni Benin Boys, Rema pamoja na Shallipopi. Hii nyimbo pia ipo kwenye album yake. Namba 4 ni Match I Am ya Rema, nyimbo ambayo ipo kwenye album the same. Lakini pia namba 5 ni Matavice hii ya Olamide hapo pia namba 5 nayo aliiachia. Lakini ukiangalia namba 6, namba 7, namba 8, namba 9 mpaka namba 10, Mnyamwezi amezirock zote hizi. Hii inamaanisha kwamba ni kubwa sana, lakini pia tunala kujifunza hapa kutoka mziki wa Nigeria. Actually Nigeria wamekuwa wakisapotiana katika mambo makubwa sana kama haya, lakini pia wamekuwa wakishikana mkono sana na wasanii wao hapo ndani. Lakini pia ukiangalia msanii yoyote wa Nigeria akiwa ameachia project yake, lakini pia kuna kitu chochote akiwa kimekifanya, basi Wanyamwezi wanashirikiana sana, lakini pia wanapeana mashavu ya kutosha sana. So sisi wenyewe wa Tanzania tunasapotiana sana, lakini kuna namna fulani hivi tunatakiwa tuangalie jicho la mbali sana, kwa sababu wasanii wenzetu huko wa Nigeria ndio wana mafanikio makubwa bana. Ukiangalia kina Burna Boy ndio kila siku tunaona wanajaza maviwanja makubwa sana ya nje, wanafanya mashow makubwa sana ya nje. Watoto wadogo akina Ayra Starr, akina Rema ndo hao tunawaona, akina Davido, akina Wizkid tunaona wanafanya mabalaa makubwa sana huko. Mtu kama Asake pia tunaona anafanya collaboration kubwa sana, kama kuna hii ngoma yake inaitwa Wave akiwa amemshirikisha Central Cee, moja kati ya ngoma kubwa sana sasa hivi ukiwa unataja katika ile list ya top linking top song in the world right now, lazima utahitaji hiyo pia. So hicho ni kitu kikubwa sana, lakini kwa Tanzania sisi tunajivunia mambo yetu mmoja tu ambaye ni Diamond Platnumz, mpaka sasa hivi akiwa anafanya vitu vikubwa sana. So tukishakuwa tuna mwendelezo wa kusapotiana wasanii kila siku, basi list kama hizi kubwa zitakuwa zinaingia pia hata katika nchini kwetu na tukauwakilisha mziki wa Bongo Flava vizuri sana. Bana, mimi naitwa Bounce, unaweza kunifollow hapo Instagram natumia bounce_tz, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia that is not enough, pia ukaingia zako mjini YouTube ukasubscribe kwa YouTube channel yetu ya Kilwa Online TV, that's a good for the game. Bana, see you next time. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu, hii Kilwa Online TV sasa hivi ndio chimbo lako pekee la kupata taarifa zote za kiburudani, za kimichezo, siasa na kila kitu. Yani tume take over the game. Oh my God. See you next time. Bye bye yo.